Wewe ni mtumishi, watu wote wakikuona wewe watapona, na karama ya uponyaji pokea katika jina la Yesu. Mungu akubariki baba kwa kuja kushukuru. Hilo neno nilimwambia.
Makofi, makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia ya kwamba ipo siku utakuja kushuhudia mahali hapa, na kweli amekuwa mwaminifu. Jinsi ulivyokuwa mwaminifu kwa kidogo, Mungu akaongeze makubwa mbele yako katika jina la Yesu. Na inua mikono yako usipungukiwe katika jina la Yesu. Mungu akuzidishe. Amen.
Amen.
Ubarikiwe.
Makofi kwa Yesu.
Karibu. Karibu, naona mshuhudia Mungu. Amen. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Huku hawajaitikia. Rudia tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Sawa kabisa.
Hebu nisalimie tena hewani. Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Paulo, nimetokea Simanjiro. Nilikuja hapa, mimi ni mgeni, ni mara ya kwanza kufika madhabahu hii, lakini nimetokea Simanjiro.
Ndio. Ndio. Umetokea Simanjiro. Amina, karibu.
Nilipo mara ya kwanza kufahamu mahali hapa, kuna siku nilipita hapa usiku nikaona ile bango ambayo iko pale getini, nikawa natamani, kwa sababu nilipopita hapa nikaona ni kanisa, ila nilikuwa nimepita, nilikuwa nina shida kwa sababu nimepita, lakini nikaona hapa bana, hapa ikiwa wazi naweza nikaingia.
Unaweza ukaongeza ka sauti kidogo na kusikia kama mwinjilisti hivi. Ka sauti.
Bana nikipita hapa,
Musa njoo mshikie maiki msaidie.
bana nikipita hapa naweza nikapata msaada.
Ehe. Ndio.
Ilikuwa ni usiku na ilikuwa mvua ilikuwa imenyoosha. Ikawa sasa nikapita pale, nikaenda mpaka pale, nasikia ndani mwangu nipitie. Nikaenda kulala. Nilipoamka nikasema kitu ya kwanza napitia kwenye ile kanisa, nitapitia asubuhi ili niweze kwenda nyumbani.
Ndio.
Nilipopitia nikakutana naye, naona ni mtumishi
Unamkumbuka? Haleluya.
nikamwambia mchungaji, naweza nikamwona mchungaji? Akaniambia yupo, na lakini hebu ngoja, kwa sababu alikuwa anahangaikia mifugo. Nami nikatulia pale nje, nikaona tena akaniita, nikamkuta, tukamkutana na mchungaji. Kwa kweli nilipokuja kukutana na mchungaji ni neema, kwa sababu nililala, lakini nimelala tu, lakini nina mambo mengi sana, kwa sababu kuna mtu nilikuwa nimekuja huku kwa na hela yangu, ameniacha sina hela, kule nyumbani watoto hawana chakula. Sasa nikaja hapa nimechoka sana. Kwa hiyo nilipokutana na mchungaji akaniombea. Aliponiombea, kitu cha kwanza ambayo nimesikia ametamka ndani mwangu, amesema narudisha nyota yake leo. Saa hiyo nikaanza kusikia hata mikono, nilikuwa mikono sijui ilikuwa ikoje, nikaanza mikono, maana ilikuwa hii mikono imekamatwa, nikaanza kusikia ni kama imepitiliwa.
Amen.
Niliponiombea akaomba mpaka sijui kama mtu ambaye ameenda mpaka nyumbani, na ilikuwa ikiwa kwa sababu mama wangu mzazi anaumwa, mke Nikaona nimekuwa mtu mwingine. Kufika nimepanda ile gari wamekuja tu wakaniambia unaenda nyumbani, nikamwambia naenda nyumbani lakini sina hela. Akaniambia panda tu. Na kwa hiyo namshukuru Mungu na mchungaji nimeenda nikawa nawasiliana naye kwamba kuna hivi mke wangu anaumwa, akamwombea, nimemleta leo ile kule.
Aya, huyu hapo, huyu hapo. Mshike, mshike, mshike. Pe mkono. Huyu hapo, huyu hapo. Huyu hapo. Ndio huyo Umekuja naye na yule safi kabisa. Amekuja na kondoo. Amekuja na nini? Kondoo.
Na mama aliyenizaa naye akamwombea. Huyu mke wangu alikuwa akilala usiku halali, hana usingizi. Mama na iko hivi, wote akaombewa mama, na akalala, akaamka akaniambia sijawahi kulala hivi, na ilikuwa ana kifua anaumwa, na mwingine miguu yake ilikuwa inauma na nasikia moto ndani, lakini mama akaniambia leo nimeamka, nilikuwa nakimbia kama mtoto mchanga. Huyu naye mama, huyu mke wangu naye ilikuwa iko hivyo hivyo. Na mchungaji akasimama akaniambia, Mungu aliniongoza, Mungu akaniambia ni watu ambao walijua wakaenda kuwekwa kwenye mashimo. Kwa hiyo ninaona watu wamechukuliwa. Kwa hiyo nami nikasema ni kweli, kwa sababu hizi ugonjwa kila siku watu wanaumwa miguu, ni kifua, tumbo, wanaumwa kila siku, ni kweli kweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Na mchungaji aliniambia nitakuombea Mungu akupe neema ufike hapa, na namshukuru Mungu kwa sababu amenifikisha. Na ilikuwa sioni njia, lakini Mungu akafanya njia, tumefika. Namshukuru Mungu tumefika, na namuomba tu Mungu naye nimlete mama hapa.
Amen, amen. Na atakuja katika jina la Yesu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, nimemuona mkono wa Bwana.
Amen, amen.
Kwa hiyo kila anaponiombea ananiambia usiogope, utamuona Bwana. Na kila nilikuwa mambo ilikuwa ni magumu, lakini nilipofika mambo ikawa mepesi sana. Mpaka nashangaa, kuna mahali napita mpaka nashangaa. Nilikuwa chakula hamna, lakini nilikuta watoto wanakula.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki. Sifa na utukufu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Namsikia kifuani. Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu amenitendea.
Amen.
Kwa sababu nilifika hapa nilikuwa nina mawazo mengi sana ambayo nimekata tamaa, lakini kupitia neema ya madhabahu Mungu ametenda.
Amen. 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 Hebu ongeza makofi. Mungu atatenda makubwa. Geuka.
Nikaa ninapotembea nasikia nasema Yesu ni Bwana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa madhabahu hii.
Amen. Oh, Baba Saya. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Tazama imani kubwa Baba Seye. E Mungu, kumbuka Bwana, hata alipokutana na mchungaji wala alikuwa kanisani, alikuta mchungaji yuko nje, lakini aliamini ya kwamba yale maombi ambayo Mwingine umekuja na nani?
Na yule mama nimekuja naye na yeye pale.
Karibu sa kuna vita ya